إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. الخليفة الأول. فهذا هو عنوان خطبتنا في هذا اليوم المبارك. فعيروني القلوب والأسماء، والله أسأل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ndugu Waislamu, wazee wangu wapendwa, mwanzo kabisa naregesha shukurani za dhati kwa muumba wa mbingu na ardhi aliyestawi juu ya arshi. Vile vile namtakia rahma na amani role model wetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, mbora wa kuigwa katika kila sampuli ya ibada, Abul Qasim. Anwani ya khutba ambayo kwamba nimeikusudia katika muda huu mchache ulioko mbele yetu itakuwa ni Al-Khalifatul Awwal, Khalifa wa kwanza. Nitawaomba tena kwa heshima na taadhima, tegeni masikio kwa makini, mzisongeze nyoyo zenu karibu. Katika dakika mbili tatu zilizoko mbele yetu tuweze kukumbushana, tuweze kunasihiana, asa sote tukatoka na kauli ya sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu anatueleza kwenye kitabu chake, wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu, wale walioingia katika Uislamu mwanzo Wale waliokubali Uislamu mapema mno katika masahaba wa Makka na katika masahaba wa Madina, na wale ambao kwamba watawafata kwa wema, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Mwenyezi Mungu anasema radhiyallahu anhum waradhu anhu, Mwenyezi Mungu kesha waridhia na wao vile vile wamemridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wayaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, wal hadithu rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim, khairu an-nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, karne ambayo kwamba imebeba watu bora ni karne aloishi ndani yake mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Kisha karne itakayofuatia, karne ya wale ambao kwamba waliwaona masahaba lakini hawakubahatika kumwona mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha karne itakayofuatia, karne ya wale ambao kwamba waliwaona walowaona masahaba lakini hawakubahatika kuwaona masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Na imekuja katika athar ya Ibn Mas'ud anasema, inna Allaha nadhara fi qulubil ibad fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khayra qulubil ibad fastafahu birisalatihi wa nubuwatihi. Mwenyezi Mungu aliangalia kwa nyoyo za waja wake, akaukuta moyo wa mtume ni moyo bora kuliko nyoyo za waja wake wote. Mwenyezi Mungu akamchagua mtume sallallahu alaihi wasallam, akampatia risala, akawa ni khataman nabiyyin sallallahu alaihi wasallam. Thumma nadhara fi qulubil ibad ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fawajada quluba ashabihi khayra qulubil ibad faja'alahum wuzaraa nabiyyi yuqatiluna ala dini. Kisha Mwenyezi Mungu akaangalia tena kwa nyoyo za waja wake baada ya moyo wa mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akakuta nyoyo za masahaba wa mtume ndiyo nyoyo bora. Mwenyezi Mungu akawafanya masahaba wa mtume wakawa mawaziri wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akitupa jicho kuliani anamkuta Abu Bakar, akitupa jicho kushoto anamkuta Umar, akitupa jicho tena anamuona Uthman, akitupa jicho anamuona Ali, akitupa jicho anamuona Ibn Abbas, akitupa jicho anamuona Abu Huraira, akitupa jicho anamuona Anas ibn Malik. Mwenyezi Mungu akawafanya masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam hawa ndo wakawa mawaziri wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, wakapigania hii dini pamoja na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ahibati fillah, fama'rifatu siratihim wa fadailihim sababun limahabbatihim. Tukiwasoma watu kama hawa, tukiwazungumzia watu kama hawa, tukikumbushana tarehe na historia ya watu kama hawa, ni sababu katika nyoyo zetu itapelekea tupande mbegu ya kuwapenda masahaba wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Na anasema mtume wako sallallahu alayhi wasallam, almar'u ma'a man ahabba, siku ya kiyama mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda. Ukipenda watu wema bila shaka utakuwa na wao. Anasema al-Imamu Shafi'i rahimahullah, uhibbu salihina walastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a. Mimi Imam Shafi napenda watu wema na mimi Shafi si miongoni mwao, ili siku ya kiyama nipate shafaa kutoka kwao. Ikiwa Imam Shafi anajiona si katika wema, nani katika sisi atajihesabu kuwa ni katika wema? Ahibati fillah, al-khalifatu al-awwal huwa Abdullah ibn Uthman ibn Amir ibn Amr ibn Kaab, khalifa wa kwanza wa Uislamu, anajulikana kama Abdullah ibn Uthman ibn Amr ibn Amir ibn Amr ibn Kaab. Yajtami'u ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi Murra ibn Kaab. Ukoo wake unakutana pamoja na ukoo wa Mtume kwa Murra ibn Kaab, babu yake Mtume wa sita. Ukoo wa khalifa wetu wa kwanza na ukoo wa Mtume unakutana kwa babu yake Mtume wa sita sallallahu alayhi wasallam. Wa kunyatuhu Abu Bakar, kunia yake ni Abu Bakar, wala Abu Bakar si jina lake. Maal asaf, Waislamu wengi hawajui jina halisi la Abu Bakar. Jina lake ni Abdullah ibn Abi Quhafa ama Abdullah ibn Uthman. Wa Uthman huwa ismu Abi Quhafa, babake Saidina Abu Bakar anajulikana kama Uthman, lakini jina ambalo kwamba lilienea ni Abu Quhafa. Kwa hivyo ni Abdullah ibn Abi Quhafa ama Abdullah ibn Uthman, jina la Abu Bakar Siddiq. Walaqabahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bis-Siddiq. Mtume alimpatia laqab, Mtume alimpatia nickname ya As-Siddiq. Kuna siku Mtume yuko juu ya mlima wa Uhud, yeye na Abu Bakar na Umar na Uthman. Ghafla mlima wa Uhud, mlima ambao kwamba unatupenda na tunaupenda, ukaanza kutikisika. Mtume akazungumza na mlima wa Uhud akauambia, uthbut Uhud fa innama alayka nabiyun wa siddiqun wa shahidani, tulia tulia ewe jabali la Uhud, juu yako kuna nabii naye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, juu yako kuna as-Siddiq naye ni Abu Bakar. Kisha Mtume akasema juu yako kuna mashahidi wawili. Na naam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume akizungumza hazungumzi matamanio yake, ila ni wahi inatoka kwa Allah. Mashahidi wawili aliowakusudia ni Umar na Uthman, na wote waliuliwa. Umar aliuliwa akiswalisha swala ya alfajiri, na Abu Lu'lu al-Majusi alimdunga kisu, ikawa ni sababu yake kuondoka duniani, akafa ni shahidi. Na Uthman aliuliwa katika ukhalifa wake kutokana na fitna ambayo kwamba ilipandwa na Abdullahi ibn Sabai al-Yahudi, huyo ambaye kwamba alikuwa ni mwanzilishi wa Ushia. Alipanda mbegu ya fitna katika utawala wa Uthman ibn Affan, ikawa ni sababu ya kuuliwa Uthman ibn Affan. Mtume akaeleza mlima wa Uhud, juu yako kuna mashahidi wawili. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ahibati fillah, wulida Abu Bakar baada amil fil bisanataini wa sittati ashhurin. Abu Bakar alizaliwa baada ya mwaka wa ndovu. Kama tunavyojua Mtume alizaliwa mwaka wa ndovu, lakini Abu Bakar alizaliwa baada ya mwaka wa ndovu kwa miaka miwili na miezi sita. Mtume akipewa utume ana miaka 40, Abu Bakar ana miaka 38. Mtume ni mkubwa kwa Abu Bakar kwa miaka miwili. Wa huwa min ahli sabq, na huyu Abu Bakar ni katika watu wa mapema, watu ambao kwamba waliukubali Uislamu mapema, bal Huwa awwalu man aslama min arrijali, ni wa kwanza alosilimu kwa wanaume, kama alivyokuwa mama yetu Khadija ni wa kwanza kusilimu kwa wanawake, kama alivyokuwa Saidna Ali ni wa kwanza kusilimu kwa watoto, na kama alivyokuwa Bilal ni wa kwanza kusilimu kwa watumwa. Abu Bakar huwa awwalu man aslama min arrijali, ni wa kwanza alosilimu kwa wanaume, radiyallahu anhu. Huwa min ahli sabq, ambao kwamba Mwenyezi Mungu anasema wasabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansar, wale walioingia katika Uislamu mwanzo mwanzo, wale walioingia katika Uislamu mapema kabisa ni wale ambao kwamba radiyallahu anhum waradu anhu, Mwenyezi Mungu kesha waridhia, wanatembea juu ya mgongo wa ardhi, lakini Allah kesha waridhia. Lamma bu'itha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wakati alipotimilizwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, badara ila al-iman bihi wa tasdiqihi hina da'ahu ila al-islam. Abu Bakar kabla ya mtume kutimilizwa walikuwa ni masahiba na marafiki wakubwa pamoja na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomkabili akamlingania, anamuita katika Uislamu, mimi ni mtume, ni mtume nimetimilizwa kwenu nyie. Abu Bakar alimkubalia katika kikao cha kwanza, walam yataraddad, wala hakusita ama kurejea nyuma katika ulinganizi wa mtume sallallahu alayhi wasallama. Walazama an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fi Makkah wasahibahu fi hijratihi walazamahu fi al-Madina washahida ma'ahu jamia al-ghazawat. Sayyidina Abu Bakar aliketi na mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 13 katika mji wa Makka. Sayyidina Abu Bakar wakati mtume anauacha mji wa Makka anaenda Madina, alotembea na yeye, alosuhubiana naye katika hiyo safari alikuwa ni Abu Bakar. Mtume alifika Madina akaishi miaka 10, Abu Bakar yuko na mtume sallallahu alaihi wasallama. Vita vyote alivyopigana mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar yuko pamoja na mtume. Vita vya Badr, watu ambao kwamba tayari Mwenyezi Mungu kesha wasame. Bayatu Ridwan, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, Abu Bakar ni miongoni mwao radiyallahu anhu wa ardah wa hamahu Allah min rijsil jahiliya. Sayyidina Abu Bakar Mwenyezi Mungu alimlinda, Mwenyezi Mungu alimuhifadhi na uchafu wote wa kijahilia. Walam yasjud radiyallahu anhu lisanamin qattu, hakuwahi kusujudia sanamu, masanamu ambayo kwamba ilikuwa kiabudiwa kabla mtume hajatimilizwa. Mwenyezi Mungu alimuhifadhi Sayyidina Abubakar. Kabla Uislamu ni mtu alikuwa na hadhi yake, kabla Uislamu ni mtu alikuwa ana heshima yake katika jamii. Radiyallahu anhu wa ardah. Wa aslama ala yadayhi khamsatun min al-asharati al-mubashirin bil janna. Sayyidina Abu Bakar baada ya kusilimu hakuketi chini, alikuwa mlinganizi pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallama, alimsaidia kazi ya da'wa mtume sallallahu alaihi wasallama. Right hand man wa mtume alikuwa ni Abu Bakar, naye akaanza kutaharak, naye akaanza kulingania, akaanza kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, akaanza kumsaidia mtume katika da'wa. Katika baraka ya da'wa yake kuna masahaba 5 miongoni mwa masahaba 10 waliobashiriwa pepo na mtume. Sababu ya wao kuingia katika Uislamu baada ya Allah alikuwa ni Abu Bakar. Uthman ibn Affan ni katika matunda ya Abu Bakar. Talha ibn Ubaidillah ni katika matunda ya Abu Bakar. Zubair ibn al-Awwam ni katika matunda ya Abu Bakar. Saad ibn Abi Waqas ni katika matunda ya Abu Bakar. Abdurrahman Ibn Auf ni katika matunda ya Abu Bakar. Bali isitoshe aliwanunua na akawakomboa wale matekwa ambao kwamba walikuwa wanaadhibiwa na Makureish, wale wanyonge ambao kwamba walikuwa wanaadhibiwa na Makureish bisababi islamihim, kwa sababu wameingia katika Uislamu. Alinunua saba, aliwakomboa saba, miongoni mwao ni Bilal ibn Rabah, muadhin wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Ahibati fillah, laysa fi sahabati man aslama abuhu wa ummuhu wa auladu wa auladu auladi wa adraku an-nabiy sallallahu alayhi wasallam siwahu. Katika nyumba ya masahaba, katika nyumba ya masahaba hakuna nyumba ambayo kwamba sahaba mwenyewe babake awe ni sahaba, mamake awe ni sahaba, watoto wake wawe ni masahaba, watoto watoto wake ukipenda sema wajukuze ni masahaba, na wamekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu sifa ya sahaba ni mtu alobeba sifa tatu: ijtamaa bin nabii sallallahu alaihi wasallama mu'minan bihi wa mata ala dhalik, yule ambaye kwamba alikutana na Mtume akamwamini Mtume akafa na hiyo imani, huyo ndo sahaba. Katika nyumba ya masahaba wote, na idadi ya masahaba ni zaidi ya 100,000. Idadi ya masahaba ni zaidi ya 100,000. Hakuna nyumba ambayo kwamba ilibeba hii sifa. Mwanzo mwenyewe ni sahaba, babake ni sahaba, mamake ni sahaba, watoto ni sahaba, wajukuu ni masahaba, ila nyumba ya Abu Bakar radhiallahu anhu wa ardah. Hutopata hiyo sifa kwa nyumba ya Umar, wala nyumba ya Uthman, wala nyumba ya Ali, wala nyumba ya Hassan, wala nyumba ya Hussein, wala nyumba ya Ibn Abbas, wala nyumba ya Ibn Mas'ud, ila kwa nyumba ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu wa ardah. Wakati Mtume anaftahi Makka, babake alikuwa hajasilimu, alisilimu baada fathi ya Makka. Abu Bakar amemshika mkono babake, anakuja na yeye katika Al-Kaaba ndani ya msikiti, amejawa na nywele mvi, ndevu zake zimebadilika kwa utu uzima, anatembea mwendo wa aste aste, mwendo wa mzee Kobe. Abu Bakar anatembea naye, anampeleka kwa Mtume. Mtume alipomwona akamweleza Abu Bakar, ya Aba Bakar, halla tarakta shaykha fi baitihi hatta akuna ana atihi fihi, mbona hukumwacha mzee nyumbani mimi nimjie kuliko yeye aje kwangu? Abu Bakar akasema, ya Rasulullah, huwa ahaqu an yamsha ilaika min an tamshia anta ilayhi, yeye anastahiki aje kwako kuliko wewe kwenda kwake. Akasilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Babake ni Muislamu Abu Bakar, mamake ni Muislamu, watoto wake ni Waislamu, wajukuze ni Waislamu. Hiyo sifa utaipata kwa nyumba yote ila kwa nyumba ya Abu Bakar Siddiq. Ahibati fillah, kana yuqal lilimani buyutun walinnifaqi buyutun wa baitu Abi Bakar min buyuti liman. Masahaba walikuwa wakiambizana wakati wao, katika manyumba haya kuna nyumba za watu wenye imani na kuna majumba ya watu wanafiki. Nyumba ya Abu Bakar ni katika majumba yalikuwa yakihesabiwa ni katika majumba ya imani. Na naam, angalia nyumba ya Abu Bakar, daur ambayo kwamba ilicheza, nafasi ambayo kwamba ilicheza wakati Mtume anagura, anawacha mji aliozaliwa, anawacha mji wa Makka, anaelekea Madina. Angalia dauri ya nyumba ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Mwanzo mwenyewe sahibul bait, ndiye baba wa nyumba. Mtume anamjia. Alipomwona Mtume Abubakar akamuuliza, ya Rasulullah, as-suhba as-suhba, je, safari imewadia mimi na wewe tutoke? Mtume akamwambia naam. Kumbuka Mtume anatafutwa kwa udi na uvumba. Mtume yuko wanted. Makureish wametangaza kwa kila pembe ya mji wa Makka, yeyote ambaye kwamba atampata Muhammad hayyan au maita, kuna zawadi ambayo kwamba imetolewa, atapatiwa zawadi yote ambaye kwamba atampata Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Abu Bakar ndiye anatembea na Mtume katika wakati mgumu, wakati mzito, wakati wa hatari. Wanakimbia wanakwenda zao Madina, wakaingia ndani ya pango, min albayt ila alghar, ndani ya pango. Na sote tukitajiwa pango tunajua hali ya pango. Mwenyezi Mungu anasema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ametolewa na Makuresh, ametolewa na makafiri, anatafutwa kwa udi na uvumba. Yeye ni wa pili katika wawili peke yao, Mtume na Abu Bakar wako ndani ya pango, ndani ya pango. Abu Bakar alimweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, lau anna ahadahum nadhara tahta qadamaihi la absarna, lau mmoja atainama chini aangalia atatuona. Mtume anamtuliza Abu Bakar, ya Aba Bakar, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, unadhania nini watu wakiwa wawili na watatu wao ni Allah? Allahu akbar. Mtume Abu Bakar na Allah, la tahzan inna Allaha maana, usihuzunike ewe Abu Bakar, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Watoto wa Mtume wanamletea chakula, watoto wa Abu Bakar wanaleta chakula. Huyu anakuja asubuhi, huyu anakuja mchana, anakuja jioni, anakuja asubuhi, anakuja jioni, na wanamletea habari ambazo kwamba zinaendelea katika mji wa Makka. Nani alofanya walicheza daur kama hiyo kama si nyumba ya Abu Bakar? Ahibati fillah, khairul kalami ma qalla wa dalla. Kwa hakika maudhu ni marefu na muda haututoshi, na hakukosea alosema. Uzuri wa mazungumzo ni machache ambayo kwamba akili itaweza kubeba. Tukipata fursa nyingine biidhnillah tutakuja kumalizia ama kuendelezea khutba yetu chini ya anwani al-Khalifatul Awwal. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin. Wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du. Ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallah, la khayran liman kana lillahi asiya, وقد فاز المتقون كما قال عز وجل إن للمتقين مفازة. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك، اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك، وحب العمل الذي يقربنا إلى حبك. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وأعمالنا من الرياء، وأعمالنا من الرياء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا وما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان. الله ورسوله منه بريئان.
Wa a'udhu billahi an udhakkirakum bihi wa ansah, wa a'udhu bihi an akuna jisran ta'buruna alayhi ila aljanna wa yulqa bihi fi jahannam. Wa aqimis salah.